Ayubu 14:7 mpaka 9.
Mstari wake wa 7 mpaka wa 9, neno la Mungu linasema, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena,
Ndio. Kwani yapo matumaini ya mti ukikatwa kwamba utachipuka tena?
wala machipukizi yake hayatakoma.
Wala machipukizi yake hayatakoma.
Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani,
Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani,
na shina lake kufa katika udongo,
na shina lake kufa katika udongo,
lakini kwa harufu ya maji utachipuka
lakini kwa harufu ya maji utachipuka tena
na kutoa matawi kama mche.
na kutoa matawi kama mche.
Amen.
Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako tushukuru kwa ajili ya neno. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako la dakika hizi chache. Lipate nafasi na kibali, likapate nguvu, likapate uwezo kwa jina la Yesu. Amen. Roho Mtakatifu atupe kusikia, atupe kuelewa, mimi na wewe. Biblia imetoka kutuambia kwamba palikuwa na mtu mmoja anaitwa Ayubu, na hiki ni kitabu cha Ayubu. Na huyu mtumishi wa Mungu Ayubu alipitia dhiki fulani. Biblia inasema alikuwa ni mwenye haki wa Mungu, lakini siku moja adui anamfuata. Asa adui alipomfuata akamchunguza, akaona kwamba Ayubu amesimama yuko vizuri, na alipokuta yuko vizuri, anamcha Mungu, anatembea na Mungu, amebarikiwa, ana kila kitu, ana watoto wazuri, vitu vyote viko sawa kabisa. Sasa cha ajabu cha kushangaza, adui shetani alivyomaliza kuyapeleleza maisha ya Ayubu, anapandisha, anaenda kwenye kikao cha Mungu, anaenda kumsemea mbele za Mungu. Akasemaje? Kwamba nimemwona Ayubu mtumishi wako. Mungu naye akajivunia akasema, umemwonaje? Amebarikiwa, ana vitu vyote, alafu na kunipenda mimi, Mungu ananipenda, na yule hawezi kunisaliti. Mshtaki akasema ni kwa sababu anavyo ndio maana anakuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu ana nini? Anavyo. Kumbuka semina yetu ya wiki hii ambayo tunakamilisha leo ni maombi ya mwenye haki yana nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa huyu Ayubu wakati yuko mbele za Bwana kwa ukamilifu, kwa uaminifu, kwa haki zote, kuna yule adui anainua chokochoko, anaenda kumsemea mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alivyoenda kumsema mbele za Mungu, Mungu akazidi kujivunia Ayubu kwa sababu aliiona haki mbele yake. Na Mungu anayemchunguza mwanadamu akamchunguza Ayubu, akaona ndani ya Ayubu hapana kukata tamaa, hapana kukata tumaini, hapana kumwacha Mungu. Mungu akaruhusu Ayubu apepetwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Shetani akasema, kwa sababu umembariki, umemuinua, ana watoto wazuri, ana ng'ombe, ana punda, ana kila kitu, fedha nayo, shekeli anayo, mali anayo, kwa hiyo ndio maana kubwa anakuabudu. Pakafanyika mkataba kati ya Mungu na Shetani. Ayubu huku hana habari kwamba kuna mkataba tayari umeshafanyika, lipo agano limefanyika kwa ajili yake. Kwa hiyo Shetani anaomba kuchukua mali zote ili Ayubu amwache Mungu. Mungu naye anajivunia Ayubu ya kwamba huyu hawezi kuniacha. Hasa na mimi nimekupa uguse kila kitu, lakini usiguse roho yake tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huku Ayubu hajui hili wala lile, kwamba kuna wafalme wawili wanagombea maisha ya Ayubu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Ayubu anapitia changamoto nzito, anapitia maisha magumu, amepata msiba wa watoto, amepata msiba wa wafanyakazi, mali zote zimeondoka, na mke ameondoka, na marafiki wameondoka, lakini Ayubu hajui kwamba kuna mkataba umefanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajui. Nataka nikwambie hivi ya kwamba sio kila tatizo unaloliona mbele yako unatakiwa kulaumu. Sio kila anayekusema vibaya kwamba aliyekusema vibaya umhukumu. Yawezekana Mungu ameruhusu ili apime utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri wewe ni shahidi. Kuna kipindi fulani hapa upepo ulipita wa ajabu mno. Niliposoma ili andiko nikagundua kwamba kuna mahala Mungu anataka nifike. Je, ni kipimo cha aina gani hiki ambacho kinanijia? Niliposoma habari za Ayubu nikajitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninaposoma hii 14 ya Ayubu na yale Ayubu ambayo ameyapitia, haki ya Mungu inamlinda Ayubu. Haki ya Mungu haikusababisha akufuru. Ijapokuwa rafiki zake na mke wake wakamuomba Ayubu kwamba wewe mkufuru huyo Mungu alafu na ufe zako, kwa sababu hapana msaada, mateso unayoyapitia ni makubwa mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu wanadamu tumechoka, likitokea tatizo kidogo, mimi pressure na inanipanda, sijui na maisha yatakuwaje. Hapana, wewe hujaweza kumjua Mungu. Ndio maana umekaa kwenye kiti ama kwenye kigenge cha kujitetea mchana na usiku. Mpendwa, acha nikwambie, tunza tunda la uaminifu, tunza tunda la haki ndani yako. Mengineyo vita vingine Mungu atakuja kupigana kwa ajili yako. Umepigana vita vingi na umefeli sana kwa sababu unapigana kutumia akili zako wewe mwenyewe. Utanielewa, hujaelewa ninachotaka ukiongea kwa ajili yako, lakini utanielewa ndani ya muda mfupi tu. Katika jaribu la Ayubu, Ayubu hakutaka kuwa na kiherehere kujipigania. Alichokisema, Mungu, mimi nalizaliwa nikiwa uchi, nalitoka tumboni mwa mama nikiwa uchi, hivi vyote sikuwa navyo, na hivyo hivyo nitarudi tumboni mwa ardhi nikiwa uchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Natoa mfano mdogo. Unaweza kawa ni tajiri, una ma V8, una mavogi, una mabenzi, una ma BMW, lakini siku utakayofia pale pale wanakutoa kwenye godoro, hata kama ukiwa hospitalini, wanatafuta mkeka ama kishuka chochote kile. Umeshakuwa nini? Kuna samani, unawekwa kwenye kirikuu, ndio inakupeleka mochwari. Wanatafuta kamkeka, si hata kapya, kale kalikochoka kidogo, mlikokalia kwenye kivuli pale pale, pale nyumbani kwako uani, kwenye ule mti pale, ndiko watafanya nini? Peleka mochwari. Magari yamepaki hapo. Rafiki yangu mmoja alifariki pale Kinondoni, ndiye alikuwa amenunua Benzi, ilikuwa na miezi kama mitatu. Mimi nikadai, jamani, hii Benzi ni kubwa, tumweke huku nyuma, kiti tukivunje namna hii, alafu kitakuwa kipana, tumweke ndani. Wakasema hapana, hilo gari hapana, hawezi kupanda hilo gari. Tulienda kukodi kirikuu pale Mkwajuni. Aliacha mabilioni, aliacha mafuso, aliacha mabasi ya kwenda Lushoto kule Tanga, na alikuwa na basi lingine la Tata amenunua India mpya. Basi nikafikiri wataleta ile basi wamweke kwenye siti, amna. Tulienda kukodi kirikuu, tulilipa 35,000 siku ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukampeleka wapi? Muhimbili, akaingizwa mochwari. Bwana Yesu asifiwe sana. Walitandika kamkeka kalikuwa mbele ya nyumba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anapenda kukaa kwenye mti mwaradari fulani na kamkeka kake, ndio walimkunjia pale. Tulipeleka wapi? Muhimbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kumaanisha nini? Tunapambania sana dunia, tunapambania sana vinavyojaza tamaa za macho yako, tunapambania sana mambo ya ulimwengu huu, lakini tumesahau kuipambania mbingu na watakatifu. Tumesahau kuipambania haki inayotulinda. Tumesahau kuipambania haki inayotupa pumzi. Tumesahau kupambania kile kinacholeta uzima. Tumesahau kupambania kinachotupa maji ya kunywa kikaburudisha mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kitabu cha Matendo ya Mitume 3:18 alisema vizuri, akasema, na mtakapotubu na kusamehewa ndipo Mungu ataziongeza siku zenu za kuburudika, na siku zenu zitakuwa za burudani. Lakini ukirudi kinyume chake, msipotubu mtaburudishwa na dhiki kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu anasema mkitubu na kumrudia Bwana na kulishika neno lake, atawaburudisha, atawapa siku za kuburudika. Ina maana tusipokiri na kutubu na kubadilika, tutaingia katika dhiki ya kilio na machozi. Hayo lazima uyajue. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini narudi kwa Ayubu, mateso aliyoyapitia, anapewa simango kubwa, lakini akapata ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa kutokumkufuru Mungu. Ijapo kikao kilichofanyika yeye hajui. Kikao kilifanyika yeye hajui. Yuko kwenye mkataba wa watu wawili na yeye ndiyo chanzo cha huo mkataba, lakini hajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu alipepetwa sana. Alifanywa kile ambacho adui aliweza kukifanya, alikifanya kwa ajili ya Ayubu. Tukisoma maandiko vizuri, hata nywele zake ziliondoka kwenye kichwa chake. Mwili wote ulipigwa majipu. Mwili ulikuwa una maumivu. Nafikiri angelikuwa ni wewe na ungesema mnipeleke kwa mganga wapige ramli, wajue ni makosa gani niliyoyatenda. Lakini Ayubu alibaki kwa Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alibaki wapi? Kwa Mungu wake. Mkristo, umekuja kanisani huna hata mwaka, unasema mimi Mungu naona hapa hakuna muujiza wangu. Hawa watumishi wameshapungukiwa upako, hawana upako tena. Hawa watumishi hawana Mungu tena. Unakimbia. Ni makanisa mangapi utayazurura? Sasa nataka nikueleze hivi, kule ulikotoka kote mpaka ukafika hapa Hossana, naomba tulia, kwa sababu Roho Mtakatifu ameniambia usiku ya kwamba yupo tayari kuibeba mizigo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yupo tayari kubeba mizigo yako. Maana mimi nalikuja usiku nikaacha kitanda, nikasema leo siondoke kwenye hii madhabahu mpaka Mungu nimuona akifanya jambo mpaka kucha asubuhi. Hasa mipango yangu na nia yangu ni ili niombe maombi yatakayoleta msaada, yatakayofanya umuone Mungu, usione ishara za Mungu. Lakini Mungu anatazama mtazamo wa tofauti, ananiambia ondoka, nenda ukapumzike, bali Roho wangu atayabeba hayo uliyotaka kuja kuyabeba. Mungu amenifundisha kwamba tunavyotaka kuvibeba sisi sio kazi yetu. Kazi yako na kazi yangu ni kuitenda haki ya Mungu, ni kutubu dhambi na kujiweka sawa, na mbingu zitashughulika kwa ajili ya mtu mmoja mahali hapa. Biblia inasema Musa alibeba maumivu ya wana wa Israeli kiasi kwamba cha kumwambia Mungu. Mungu anamwambia Musa, namfuta kizazi hiki. Musa anasema mimi na niwe sadaka, unimalize mimi na nyumba yangu na watoto wangu, lakini hawa waishi, ili jina lako lisije kufanya nini? Kufutika, lisikatae kujulikana. Ukiwafuta na jina lako umelifuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akasema, Musa, kwa ajili ya uovu nitawafuta, lakini wewe siwezi. Maana namupa adhabu aliye Nikathirisha, wewe hujanikosea Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamwambia Musa, ondoka, nitamtuma malaika atatembea nanyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka siku Mungu anamwita Musa, alimwambia hawa ni watu wangu, utawapeleka katika nchi ya ahadi. Walipotenda dhambi, Mungu alimwambia Musa, watu wako uliowatoa Misri wamekwisha kutenda dhambi. Ina maana kabla ya dhambi walikuwa watu wa nani? Baada ya kutenda dhambi wakawa watu wa nani? Kwa mchungaji ukiongoza kanisa la watu wa vuguvugu, huongozi watu wa Mungu, bali unaongoza watu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata sitagairi wachungaji wanaosema hawa Wakristo wangu, hawa kondoo wangu, mimi hata kuanzia leo sitogairi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini kama unaongoza kanisa la watu wenye haki, waliovikwa nguvu za Roho, waliojawa imani, wanaompenda Mungu, wasio na njia za kona, waliosimama kwa nafasi yao, waliobubujika na nguvu za Roho Mtakatifu, wewe mchungaji hutaongoza watu wako, bali unawaongoza watu wa Mungu. Umesimama kama malaika msimamizi tu wa kuongoza kuingia katika nchi ya ahadi. Ndio maana wiki hii nimepambana sana, nikasema kwamba tubuni, tengenezeni maisha yenu, tuingie katika namna ya toba ili tuweze kupokea rehema za Mungu, hatimaye tuingie katika mafanikio na kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ufunuo huu Mungu amenipa wa wiki hii, ni kwamba kanisa tukitenda dhambi, tukiendelea na maasi na maovu yetu, huku tunauza sura kanisani, huku Bwana Yesu asifiwe ni nyingi, huku Roho Mtakatifu tunamnena, tunamtamka kwa midomo, lakini hana matendo ndani yetu, tujue kwamba sisi ni watu wa mchungaji, si wa Mungu. Na ukisikia mchungaji amesema Mkristo wangu, usishangae, wewe ni wa mchungaji, sio wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ndio maana huu msemo unatamba sana. Unajua mtume fulani kachukua kondoo wangu, mtume fulani kachukua Wakristo wangu. Ni kwa sababu mchungaji amejitengenezea Wakristo na kondoo, bali hajatengeneza wana wa Mungu. Lakini Hosana naleta ujumbe ya kwamba mimi nakuja kutengeneza wana wa Mungu, na wana wa Mungu wataishi nchi ya ahadi, wana wa Mungu wataingia Kanani, wana wa Mungu watadhirithi baraka, wana wa Mungu watatembea kama Mungu atakavyo, sio kama wao watakavyo. Ukitaka kutembea kama mtakavyo, wewe si mwana wa Mungu, utabaki wa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna muda kanisa Mungu anaenda kuliinua, kuna nafasi Mungu analipatia kanisa dakika hii kwa kiwango ambacho mchungaji hatapokea mashtaka tu, bali anaenda kuzipokea shukrani kama tutalitii hili neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wanamudhihaki, Mungu anamwambia Ayubu, je, tumaini lingaliko? Kama mtu uliyekatwa unaweza kuchipuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunasoma ya kwamba hata kama mti umekatwa, lakini ipo mizizi kwenye mchanga imechakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na yapo maji yako mbali kwenye kichanga, lakini kwa harufu ya maji ule mti utachipuka. Ayubu alikuwa ni picha ya mti uliokatwa. Ayubu alikuwa na picha ya mti wa kisiki, upo kwenye mchanga na mizizi imechakaa, haina tumaini. Lakini Ayubu alibaki na imani ya kwamba Mungu atabaki kuwa Mungu, Mungu aliyenifanya nidhaliwe, aliyenizalisha katika tumbo la mama yangu, akanifanya hivi, na pia siku moja nitarudi nikiwa hivi. Ayubu akaliweka tumaini lake kwa nani? Kwa Mungu. Alipoliacha tumaini kwa Mungu, kilichotokea, muujiza uliotokea ni upi? Ni kwamba kwenye mchanga, kwa harufu ya maji, ule mzizi ukapata maji, mti ukachipuka. Ina maana kipimo cha Ayubu kimekomeshwa. Hata wengine wanaona huyu ndiye amekwisha, lakini Mungu kama maji ya uzima, Biblia inasema yeye Mungu ni maji ya Uzima. Imani yake ilipobaki kwa Mungu ilikuwa ni picha ya kisiki ambacho kina mzizi kwenye mchanga. Jirani ya mchanga pana maji. Biblia inasema kwa harufu ya maji, sio kwa kumiminiwa maji. Tuko sawa sawa? Kwa harufu ya nini? Hata kama umechoka, umekuwa kisiki, maisha yamekatwa, maisha yamekataa, kwa imani ndogo Mungu ataachilia mambo makubwa katika maisha yako. Kwa maombi ya mwenye haki Mungu ataachilia neema katika maisha yako. Maana Biblia haijaniambia kwamba mzizi ukazama ndani ya maji, hapana. Kwa harufu ya maji. Ina maana kwa tumaini ndogo kumtegemea Mungu kwa ukamilifu ulioko ndani yako, kwa harufu ya maji, kwa kulisikia neno la Mungu, wewe utaishi tena na maisha yako yatakuwa mapya, utachipuza, wewe hutakuwa kama wajana. Ukikata mti kama ulikuwa na matawi 10, ukichipuza machipukizi yake huwa hauji mti mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Ayubu wakati anachipuza walizaliwa watoto wazuri kuliko wale waliokufa, na wakazaliwa dabodabo kuliko wale walioenda. Biblia inasema walikuja mara mbili mbili. Ina maana tunaweza tukapitia shida, ukapitia mateso, ukapitia dhiki. Kitakachokuokoa sio kukufuru, sio kwenda kwa mganga, sio kupiga ramli, sio kumwacha Mungu. Wewe tulia na Bwana, endelea kusubiri, maana kwa harufu ya maji unaweza kuinuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nguvu ya neno la Mungu unaweza kuinuka tena. Kuna mahala Bwana atakufikisha, sio kwa sababu wewe unazo nguvu nyingi. Ayubu alikuwa hana hata uwezo wa kujikuna. Alikuwa hana uwezo wa kujikuna sehemu pana maumivu. Alikuwa akichukua kipande cha chungu alafu anajikuna nacho. Ni nani hapa amekatwa? Ni nani hapa ameharibiwa? Kuna watu wanatembea, jina lako limeshaharibiwa, maisha yako yameshaharibiwa, kila kitu kimeharibiwa, na watoto wameharibiwa, na ndoa imeharibiwa, na afya imeharibiwa. Lakini hebu nije kutangaza na kutabiri kwa ajili yako nikisema hivi, hebu sikia, tumaini lingalipo katika wana wa Mungu. Hata kama umekatwa bado utachipuza, na hayo machipukizi yatazaa matunda. Vile ulivyovipoteza utavipata maradufu, vile vilivyokufa vitafufuka maradufu. Bwana tusaidie sana. Biblia inasema kwamba neno la Mungu ni maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena ni maji ya uzima. Ina maana tulisikiapo neno la Mungu linavipatia harufu vilivyokufa, vinavipatia harufu vilivyonyanyuka, vinapata tena uhai ndani yake. Neno la Mungu litaleta uhai ndani ya maisha yako. Unachotakiwa ni kupiga hatua, kumwachia Mungu hiyo mizigo aibebe. Usikubali kuibeba wewe. Ayubu akamwachia Mungu, nalizaliwa nikiwa uchi na nitarudi kwenye ardhi hii nikiwa uchi, na jina lako litatukuzwa. Lakini ukiangalia maisha yako ni ya kulaumu ndugu, ni ya kulaumu majirani, ni ya kulaumu wachungaji, ni ya kulaumu manabii. Hata nikienda hawanioni, hawaniwekei na mkono, hawanifariji, wananidharau sababu mimi ni maskini. Hapana, acha hayo mawazo. Wewe mtazame Mungu. Yawezekana Mungu alishafanya mkataba kwa ajili yako wa majaribio, kuipima imani yako. Hata ndugu akikuinukia kuanzia leo, usilaumu tena. Kwa nini? Kwa nini yako isiwepo tena? Useme jina lako litukuzwe. Haleluya. Lakini kama ni mpango wa kishetani na laana ambazo hazina ndani mpango wa Mungu, neno la Mungu pia litahusika. Ndio maana nimekuimbia tutazame kule mbele, asubuhi inakuja, tumwamini Mungu, atatenda kazi, atafukuza yote. Ina maana ukimwamini Mungu, kama yapo mashetani yamekuja kwa siri, hayana ndani mpango wa Mungu, Mungu atayaondoa. Haleluya! Kwa harufu ya neno la Mungu, kwa kulisikia neno la Mungu, hivyo vyote vitaachia. Hebu nikwambie kitu. Mungu ninayemtumikia Ambaye nasimama mbele yake leo. Kama umetoka nyumbani na pepo, umetoka nyumbani na laana, umetoka nyumbani na kimbwengu, hautarudi nacho kwa jina la Yesu Kristo. Lakini kama upo kwenye mkataba wa Mungu, unajaribiwa kwa mkataba wa Mungu, hapo mimi sitohusika. Kitakachohusika ni lile neno la Mungu linaloitwa maji, litaleta harufu na maisha yako yatachanua. Hiyo ni kazi ya Mungu. Lakini pia ipo kazi ya Roho Mtakatifu. Kama liko pepo limepenyeza kwa siri bila mpango wa Mungu, kwa sababu ya uovu wako, pia utasamehewa dhambi yako utakapotubu, na lile pepo litaachia maisha yako. Haleluya. Unajua pepo hawezi kwenda kukaa patakatifu. Pepo hakai patakatifu. Pepo anatafuta sehemu pachafu, kwa sababu yeye ni mchafu. Patakatifu panalindwa. Patakatifu panafanya nini? Panalindwa. Haleluya. Biblia inasema Mungu wetu ni roho. Tukimwabudu tumwabudu katika roho, kwa maana roho hukaa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa roho Mungu amekaa ndani yako, atakujaje roho mbaya ndani yako? Kwa mfano mdogo, Sauli alipokaidi neno la Mungu, akamwacha roho wa Mungu, kilichotokea ni nini? Roho chafu alikuja kuingia kwa sababu roho wa Mungu hayumo tena ndani yake. Ina maana tunapotubu dhambi zetu, tumefungua lango la kusababisha roho wa Mungu aingie, na roho wa Mungu akishaingia, moja kwa moja Mungu anaishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli wakati wapo ndani ya jangwa, Biblia inasema mataifa yalijua habari zote, ni mambo gani yaliwakuta Israeli. Yaliyokuwa mabaya waliyajua, yaliyokuwa mazuri waliyajua. Walijua jinsi gani wakina Kora ardhi iliwameza, walijua jinsi gani waliabudu sanamu, walijua jinsi gani walichinjwa jangwani. Hasa mfalme mmoja akajisahau, akafikiri maji ni yale yale, akafikiri mchezo ni ule ule, akaenda kwa ajili nabii ili aje laani Israeli. Akasahau ya kwamba kuna mmoja aliyehudhurisha nafsi yake kwa ajili ya nafsi za wana wa Israeli. Haleluya. Musa hakuenda akiwa na problems ya mke wake na watoto wake wala mjomba wake. Alienda akiwa na shida ya kanisa la Mungu, analipandisha juu ya mlima. Haleluya. Naweza kuwa na kichwa kidogo hiki, lakini nikabeba hili kanisa lote, nikalibeba kichwani pangu, nikalipandisha juu ya mlima na nikarudi na majibu. Biblia inasema Musa anapanda juu ya mlima. Alikuwa ni mmoja, hakuwa hata na msaidizi, lakini alipanda na shida ya Israeli yote. Na alivyorudi anashuka na utukufu kiasi kwamba hata ngozi yake inang'aa. Ina maana Mungu aliondoka ndani ya kambi, amerudi akiwa ameambatana pamoja na Musa. Haleluya. Ndio maana wakati mwingine nakwambia wewe, hata kama umekuja hapa huamini kwamba shida yako inaondoka, mimi naamini, sababu najua nilichokiomba, najua agano langu na Mungu, najua patano langu na Mungu, najua kwamba Mungu wangu hanidanganyi. Kwa ndio maana sikulazimishe uamini, ila kazi ya Bwana Mungu alionipa hii madhabahu aliniweka kwamba nenda kahudumu kwenye madhabahu, najua ya kwamba itatimiza mapenzi yake katika maisha yangu. Mimi sipigani kama unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sipigani kama unavyofikiri. Kuna yule ananiongoza kupigana vita. Kwa ndani ya Musa mmoja, kwa sababu ya maombi ya haki, mabadiliko yanaonekana. Wakati Balaki anaenda kulaani Israeli, anamwajiri Balaamu. Nini kinatokea? Bwana Yesu asifiwe sana. Alifikiri maji ni yale yale, hakujua kwamba walishachipuka, hakujua kwamba limetokea chipukizi ndani yao jipya, hakujua kwamba wana nguvu ya namna nyingine, hakujua kwamba Mungu anatembea katikati yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakujua, alisahau hayo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma ile Isaya 61 anasemaje? Kwenye mstari wake wa 3. 61 mstari wake wa 3 anasemaje? Nisomee haraka. Namaliza tu sasa hivi.
Tusome Isaya 61
61:3.
Mstari wake wa 3, Isaya 61 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, kuagizia hao waliao katika Sayuni
Ndio. Ataagizia wao waliao katika Sayuni,
wapewe taji ya maua badala
watapewa taji la maua badala ya taji la majivu.
mafuta ya furaha
Watapakwa mafuta ya furaha. Maana ulilia sana, lakini utapakwa mafuta ya furaha.
badala ya maombolezo,
Baada ya maombolezo na kilio kikubwa,
vazi la sifa badala ya roho nzito,
utapewa vazi la sifa badala ya roho nzito iliyokaa ndani yako.
wapate kuitwa miti ya haki
Ninyi mtaitwa miti ya haki
iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wewe utaomba maombi, hutaishi kanisani ili atukuzwe mchungaji, ndio hapo tutaharibu. Hutakaa kanisani ili atukuzwe nabii, hutakaa kanisani ili atukuzwe baba yako. Wewe ni pando la Mungu. Wewe Mungu amekupanda. Kwa sababu Ayubu alikuwa ni pando Mungu amelipanda, hata kama alionekana ni mti uliokatwa, kwa sababu Mungu alimpanda, na yeye Mungu anaitwa maji ya uzima, akainua harufu ya maji tu akachipuka. Mungu hahitaji hata kutumia nguvu kubwa, kaupepo tu na vyote vifanyike. Tunaporudi kwa Ayubu, tunamwona Ayubu alikuwa ni pando la Mungu kwa sababu imani yake aliweka kwa Mungu wake. Bwana tusaidie sana. Tukirudi kwa Isaya, anasema kwa ajili ya Sayuni. Hapa hatuzungumzii Sayuni, tunazungumzia wewe uliyeko hapa asubuhi ya leo. Jiangalie, jichunguze, jitathmini maisha yako wewe, na urudi useme, mimi ni pando la Mungu, mimi ni mche uliopandwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukijua kwamba umepandwa na Mungu, basi hizo wasiwasi zitaondoka, hayo mashaka yataondoka, hizo taabu zitaondoka, kwa sababu kama wewe ni pando la Mungu, Mungu ataondoa taji la majivu, atakuvika taji la maua. Mungu ataondoa roho nzito, atakupa roho wa furaha, wa sifa. Mungu ataondoa hiyo shida inayokupa mzigo mkubwa, atarejesha furaha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wewe ni mti uliopandwa na Mungu. Tena sio mti wa kawaida, nasema ni mti wa haki. Lakini sasa unatoka kuwa mti wa haki, unaenda kutafuta mganga wa kienyeji akusaidie. Unatoka kuwa mti wa haki, unaenda kujipendekeza kwa wanadamu wakusaidie. Unaondoka kuwa mti wa haki, unakaa kwenye malalamiko, huyu Mungu alishanyamaza kimya, hanijuaje tena. Ukigundua ya kwamba wewe ni mti wa haki uliopandwa na Mungu, ukagundua ya kwamba Mungu anakumwagilia mchana na usiku, ukagundua kwamba kuna upendo wa Mungu uko juu yako, maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Ayubu alisimama na msimamo mmoja, akasema siwezi kumwacha Mungu, maana hata nikimwacha Mungu hainisaidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikimkufuru hainisaidii. Akajua ya kwamba mimi hapa nilipo ni wa Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka mkataba aliofanya shetani na Mungu, akasema na kunyima roho yake tu. Ina maana Mungu hutunza kitu chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kama ulishaonja wokovu wa Kristo, hata ukikosea kosea sana, kuna yule roho unasikia na kugusa, mbona unachokifanya sio wewe? Wewe urudi ukatubu. Sasa hiyo sauti ni ya kuzingatia sana. Tutakufa, tutaangamia, tutapata shida kwa sababu tumekataa kuisikiliza sauti ya upole. Yawezekana ukashindwa kuisikia hiyo sauti. Ukija hapa ibadani, Mungu analishusha neno linalohusiana na maisha yako, linalohusiana na kile unachokiwaza, na ndiyo pona yako, ndiyo bahati yako, ndiko kuchipuka kwako, ndiko kuishi kwako. Na hii ndio habari na kuletea siku ya leo, ya kwamba ulikuwa wewe ni mti uliokatwa, lakini Bwana anaenda kukuinua mara nyingine. Ulikuwa ni mti ambao haufai tena, lakini Bwana atakuchipuza tena. Na hizi baraka hazitafanana na zile za mwanzo.
Mti ukikatwa huwa unaisha, lakini mti ukichipuza, yale machipukizi yake yanakuwa ni mengi kuliko ya kwanza, na huwa yanapanda haraka kuliko mche wa awali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana vilivyopotea katika maisha yako havitakuja na spidi kama vile vilivyopotea, bali vilivyokuja, vinavyotokea, vinavyokuja vitakuwa na spidi maradufu ya vile vilivyoharibika. Itakuwa ni bandika bandua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulidhulumiwa magari 10, yatakuja 50. Wewe na mimi tusiambizane. Kama ulidhulumiwa kiwanja na nyumba, zitajengwa nyumba kama yoga, zitaoteshwa. Kama ulifukuzwa kazi, ajira inayokuja wewe sio ya kufanya interview, vitakuja tu kama wewe ulikuwepo. Kama ni uchumba uliharibika, kitakachotokea watajipanga foreni, wewe mwenyewe utasema huyu ndiye Bwana akachagua ama sio huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna binti fulani alikuwa anachumbiwa, anachumbiwa, wanamwacha. Ikafika mahali hata wakumwambia hayupo. Sasa siku moja yule binti pale Mbuji akanifuata. Sasa nimefika mwisho. Hapa nimetafuta hata mwanaume wa kuzaa naye ili niwe tu na mtoto naye nimekosa. Nimejipendekeza na kujipendekeza na Yesu nikasema nimemwacha basi nitafute tu wa kuzaa naye, naye hayupo. Sasa nimefikia level ya mwisho. Nakumbuka nikamwambia ambacho Mungu anakitenda leo utakishuhudia machoni pako wala hutoamini. Sasa kuna mtihani, watakuja 10. Kwa na mimi nakupa mtihani, watakuja 10. Kwa omba Mungu akupe macho ya roho ya kuona ni yupi aliye sahihi kwenye maisha yako. Wakaja 20. Walikuja ngapi? Baba mchungaji, hasa wamekuja 20. Sijui, nikamwambia hiyo sio kazi yangu tena, nilichoomba nimewaita wamekuja. Sasa wewe nimekuambia omba Mungu akupe macho. Wakati mwingine vitu vingine tusivipate kirahisi rahisi. Roho wa Bwana alishaniambia ni nani anayefaa, lakini nampelekea mtihani. Omba Mungu akupe macho ya kujua, kwa sababu ni wakati wa urejesho. Akaomba siku 3, nikamwambia usile wala usinywe ndani ya siku 3, kavu kavu. Wewe hujui niliomba maombi gani ili wewe hayo majibu yatokee. Siku ya kwanza madhabahuni, siku ya pili madhabahuni, anafika kwenye siku ya pili, baba mchungaji, naona kama nakufa kufa hivi. Sasa kama nakufa sasa na huyu mchumba naye itakuwaje? Mbona namuacha sasa na sijamuona? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia hata maji sikupi, mimi na roho ngumu. Nikasema wewe hufi. Mpaka kesho asubuhi saa 12 ndio nakunywa maji. Asubuhi nafika, amemaliza maombi, hajasikia sauti. Nikamwambia sasa kunywa maji hapa. Kanywa maji, akazimia kidogo. Alivyozimia sasa Mungu akampelekea maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamuona anakuja. Akamuona kijana yule. Hapa kaja akanieleza, nimemuona kijana fulani. Sasa mimi na siri. Nikamwambia sawa, hakuna shida, ni huyo huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wengine wote waambie sina muda na nyie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na Mungu ameshamjibu. Haleluya. Na sasa hivi yuko kwenye ndoa yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alikatwa. Kilichomkata ni nini? Alitenda dhambi. Alipotenda dhambi alikuwa ni mtumishi madhabahuni, akajisahau. Na alivyojisahau akakatika kabisa. Lakini alipokumbuka sauti ya Mungu kwamba yeye anakoishi sio kwake, akatubu, Mungu akarejesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu aliniambia baada ya hii semina watu watapokea zaidi ya kupokea, kwa sababu wamelisikia neno. Na yule ambaye hatalisikia na kulitenda atabaki kama alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna namna Mungu anataka kufanya mambo yanaenda kushangaza jirani yako, yanaenda kushangaza hata baba yako mzazi.
Yatashangaza hata mke wako, yatashangaza hata mume wako, hata watoto wako yatawashangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kwa neno la Mungu anasema kwamba vitachipuka tena na vitazaa matunda. Walizoea kukuona huzai tena matunda, lakini utazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi niko Uganda niliombea mama mmoja, alikuwa ni tasa wa miaka 38. Yule mama alikuwa ni mama wa Kirundi, alikuwa anaitwa Monica. Akanifuata Uganda, niko Prayer Mountain. Sema anaita na Masua. Yule mama alikuwa analia, anasema mume wangu ana fedha na mimi na fedha, lakini miaka 30 na nimekosa mtoto. Sina hata furaha. Sina hata nini. Sasa nimekuja huku Uganda, nilisikia kwamba kuna mtumishi wa Mungu, lakini sasa cha ajabu nimekuta ni katoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaona kwamba na nguvu za Mungu hazimo ndani yake. Pale Rukiko niona nasema sijui ni chekechea, sijui wapi, sasa ni karefu lakini hakaeleweki. Upepo kija unahamisha kule. Ukija tu upepo umejikusanya kidogo, unanikuta kwenye kichaka huko. Kwa ukija upepo lazima nami nitafute sehemu kuna mti ning'ang'anie hivi, najijua, lazima kujijua. Lakini naziona nguvu zimo ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama kaja na mambo yake ishafika pale. Na mimi Bwana yuko na mimi. Wewe mama umetoka Burundi, kilichokuleta ni 1 2 3. Lakini jana ulitaka kunywa sumu kabla ya kuja. Kapiga rwange akalia. Sasa wale yatimu nao wasaidia ndio wanaenda kusababisha Mungu akupe watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama alikuwa ameshakuwa na miaka 47. Bwana Yesu asifiwe sana. Kamwambia Mungu ameniambia utapata watoto, sio mtoto. Maana we uliomba kamoja, lakini Mungu ameniambia anaenda kukupa watoto. Mume wake alikuwa mfanyabiashara mkubwa. Yeye ni Dubai, ni Uingereza, ni Marekani, ni wapi, ni kuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na maactros ya aina yoyote. Kila actros kitoka anayo ananunua. Kila gari kitoka ananunua. Lakini anayo shida. Ana kilio. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilifika mahala mwanaume anamwambia, basi tafuta hata mume wa kukupa mtoto kule nje, mimi nitalea. Huyu baba naye anatafuta aenda akachukue nje, vinakataa, hapati. Akamwambia sasa mama, wewe inawezekana mimi ndio nina shida. Sasa wewe tafuta nje ili tupate katoto at least katamiliki hivi vitu. Nakumbuka siku ile anafika yule mama mlimani, mume wake alikuwa yuko Dubai. Akasema anapiga simu leo. Leo Mungu naye mtumikia leo. Ilikuwa ni Alhamisi. Mume wako mwambie apande ndege aje. Na leo usiku leo utapata mimba leo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie apande ndege. Alitaka kupanda ndege arudi wapi? Burundi. Nikamwambia ndege mwambie akate tiketi express ya kuja hapa Kampala. Bwana Yesu asifiwe sana. Mume akatia akasema nimekutana na nabii. Sasa ameniambia njoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yule baba kataka kubishibishi, nikamwambia haya. Leo amevaa t-shirt ya njano ina mstari miwili miekundu. Yuko Dubai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ajue kama namuona pale alipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo Dubai alipo amesafiri na mke wa jirani yake anaye kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia acha hivyo vyote, njoo hapa. Alipofika nikakutana, nikamwambia na akifika Entebbe moja kwa moja achukue taxi umlete hapa hapa Prayer Mountain. Alifika pale Prayer Mountain ilikuwa ni saa 9 usiku.
Maana muda ulikuwa umeenda. Entebbe Express kamleta mpaka na Masua Prayer Mountain. Yule baba hakunikaribia, nikamwona kwa mbali. Mbele yangu palikuwa pana mti fulani, nyani walikuwa wanapenda kula yale matunda. Mungu akaniambia, unaona pale, chukua kijiti. Nikachukua kijiti, piga pale juu, tunda litakalodondoka la kwanza ndilo atakalochukua. Alitafuna hivyo na uchachu wote, na ndio dawa yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikachukua kijiti nikatupa juu, tunda likadondoka. Lilidondoka moja tu, na akalichukua lile tunda. Nikamwambia baba, chukua hilo tunda, usinisogelee, kula hilo tunda. Nikamwambia hivi, kwa kuwa umetii kufika, Mungu amefungua na Mungu amesikia kilio chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia baba, tatizo lako Mungu amekwisha kuliona. Nikaoneshwa jinsi alikufa, alilogwa, kila kitu kikafa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu kikafa. Kuna namna wachawi wanaloga, wanaua kila kitu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na aliyemloga alikuwa ni baba yake mdogo, ambaye anasomesha watoto wake wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Amewasomesha mpaka vyuo vikuu, na wengine ni wabunge, wengine ni mawaziri. Amemloga. Kisa alikataa kumbeba kwenye gari kwenye harusi. Na leo hapa uzuri kuna harusi. Sasa Mungu ananifunulia mambo yote. Yule baba yuko anashangaa. Namwambia nilikuwa ni siku fulani kulikuwa harusi ya binamu yako. Ukakataa kumbeba, ukamwambia gari limejaa, ukambeba shangazi yako. Ndio chanzo kilichotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakaa yule baba, kilichofuata alidondoka chini. Nakupa ushuhuda huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapoamua kuinua kitu ndani yako anainua kweli kweli. Anayeongea hana hali, huyu anayeongea yupo kama anapeperushwa hivi. Hawa vijana walikuwa wanaonaga wakati mwingine wananionea huruma, wanasema atakufa baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa naomba na kufunga. Nilifunga kiasi kwamba mwili ukaishiwa kila kitu, nikawa kipofu, siwezi kuona kawaida. Nilikuwa sili, haijulikani siku ya kula, nafunga, haijulikani siku ya kufungua mfungo, haijulikani siku ya kulala kitandani. Nabeba mzigo mzito sana. Nahisi kwamba kuna mahala wanadamu wanatakiwa kufika. Yule baba alipofika pale, Mungu wetu si Asumani anayetumia watu wake. Ndio maana mpaka sasa hata nipitie tatizo kubwa kiasi gani, nakumbuka yale Mungu aliyoyatenda makuu, alafu yananipa nguvu, nasema tena Mungu atatenda mengine. Ndio maana nimesimama mbele yako leo, najua Mungu aliyetenda wakati ule hata kwako anaenda kutenda mara nyingine. Ndio maana mimi sitishwi na shida yako ulionayo, sababu najua ukuu wa Mungu nayemtumikia. Sitishwi na situation ulionayo, najua Mungu, natishwa na nguvu za Mungu zilizotenda mambo makubwa. Hata kama Hosana tunapitia magumu kiasi gani, nguvu za Mungu zinatosha kuyeyusha hayo magumu ulionayo. Yule baba alichukua tunda akala. Mungu akaanza kufunua mambo yaliyomfunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichotokea ni nini? Yule baba yake mdogo, nilivyoondoa lile pepo, akaparalyze ghafla. Alafu nikamwambia sasa hivi alipiga mapooza ya mbegu zako za kiume na kuua damu yako isije kazaa mtoto, kwamba amekufedhehesha. Sasa hawezi kufa kabla hajatubu haya maneno tena, atatubu kwa familia yote. Nikamwambia lakini kuna sharti moja, utaondoka hapa Uganda ukiwa una ujauzito wa miezi 3, ndio nitakuruhusu kuondoka hapa Uganda. Nikamwambia nimemaliza kazi yangu, nendeni mkapumzike. Yule baba akamjua mke wake na ule usiku akapata mimba. Nikasema andika tarehe ya leo, baada ya wiki 2 utaenda kupima, utaambiwa kilichotokea. Bwana sifiwe sana. Siku ile nilikuwa nampenda Mungu wa matendo. Haleluya, haleluya. Mungu wa matendo. Ukiona naomba sana usionee huruma.
Ukiona nafunga sana usinionee huruma. Baba ndio hivyo tena, umetoka mlimani umerudi tena, sio uliyeniita. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule baba alipopata mtoto hakuja mtoto mmoja. Kwa nini nikupe ushuhuda huu? Ile mimba ya kwanza alipiga mapacha 3. Kingine, yule mama alikuwa hazioni siku zake, zilishakata. Alikuwa na 47. Kwa ilichokuwa kinatumika ni Mungu analeta harufu ya maji tu, anaunyunyizia mti uliokatwa, alafu unapata uhai, unachipuza. Ina maana maisha yako yamekatwa, lakini kwa harufu ya maji yatachipuza tu. Hata kama wewe huoni tumaini kwao, vitaishi, vitaishi. Watoto wakaenda mwezi wa 6, mimba nyingine, kapiga mapacha wawili, 5 hiyo imekamilika. Nikifikaga pale kwake Bujumbura nashangaga watoto alionao. Ilikuwa mwaka 2006. Tuko sawa sawa. Mimba ya tatu aliichukua watoto wakiwa na miezi 4. Ina maana alikuwa ananyonyesha mpaka nafikia miezi 7 ananyonyesha. Mimba inafika miezi 7 bado ananyonyesha. Sasa ukifika pale hujui mkubwa ni nani, hujui mdogo ni nani. Tuko sawa? Na tumbo lake halijawahi kupata mtoto huyu. Alivyozaa ile mimba ya pili mbili, akapiga ya tatu akaongeza 3. Ngapi hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ukifuatilia sana mwaka wa 2009 kuna taarifa za sana mama aliyezaa watoto wanne, ndio mama anaitwa Monica, yuko pale Burundi. Akapiga tena 4 papo zikaingia tumboni. 12 zikajaa. Akapata mitume 12 ambao hawana Yuda ndani yake. Tena hakupata mtoto wa kiume, hawakuwa na Yuda ndani yake. Nachokuambia ni ukweli halisi. Sasa yule mama hata kusafiri hawezagi tena. Akitaka kutoka wewe anashika hapa, akitaka kutoka wewe anashika hapa. Mitume 12 ambao hawana Yuda wala hawana Maria Magdalena wamekamilika. Akanipigia simu, nakumbuka nilikuwa niko pale Kimarasuka. Akasema, baba, naomba mwambie Mungu sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninachotaka kukuambia ni kwamba Mungu ameniambia anaenda kukubariki kiasi kwamba utasema baba, mwambie Mungu azuie tena. Anapiga simu, baba, mwambie Mungu azuie kidogo. Hapa na ngapi? Mitume 12. Sasa Mungu akaniambia huwezi ukakamilika hivyo, lazima tokee Martha na Mariamu. Akapiga tena mapacha. Mungu ndiye akafunga kitabu. Nikamwambia watoto watazaliwa atakuwa Martha na Maria Magdalena. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumbo likajifunga leo. Kwa Mungu anapokuja kufanya mambo huwa haangalii mazingira ulionayo, maumivu uliyoyapitia. Yeye anaangalia ni kipi anaenda kukifanya dakika hiyo. Wewe uliyekuja hapa asubuhi ya leo, nina ujumbe ya kwamba Bwana anaenda kukufanya kuwa chipukizi la haki. Bwana anaenda kukupanda kuwa mti wa haki. Kile kilichokutesa kichwa na ufahamu na akili, Bwana anaenda kukifanya Mara 10 yake. Hiyo kazi uliyopoteza zitakuja ajira mpaka utajiuliza niishike ipi. Wale waliokuchakaza kwa maneno yao wataziona sifa zako zimekuwa kuu. Juzi nilikutabiria nikakwambia kwamba wewe Bwana atakufanya kuwa nchi. Atakufanya kuwa nchi yenye jina iliyobarikiwa, iliyotukuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakupa jina lililo juu. Sasa hivi ukifika kwa Monica, hata mwenyewe unajiulizaga huyu mama ni mama wa aina gani? Na alipoenda kupata wale 12, yule baba akasema sasa alishatoa ahadi, basi nikiona hata katoto kamoja basi nife. Alivyofunga kitabu Mariamu na Martha, baada ya miezi 6 akaenda. Bwana alifanya mkataba naye na hakutengua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukifanya agano la namna yoyote ambalo halina kiashiria na Mungu, oho, usipolitengua pia ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo yule mama na pesa, lakini sasa watoto wanaomzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa namuulizaga mama, unawajuaga majina? Bwana Yesu asifiwe sana. Wana rangi moja, wote wana nywele nyingi, wote ni weupe, wana macho ya ndurere kama ya baba yao. Hasa kumjua mrefu na mfupi haiwezekani, maana mama ni mrefu na baba ni mrefu, watoto wanaozaliwa ni hivi. Kwa kuna namna Mungu anabadilisha mambo. Kuna namna Mungu yuko anafanya vitu vinapita fahamu. Mungu alisema kwamba jina lako ataliinua kuwa juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huku kuna mtu alijenga madhabahu ya kumlaani, lakini akakutana na mbarikiwa wa Mungu. Unaweza ukakutana na mtu mmoja akayabadilisha maisha yako mara moja. Najua siku ya leo inaenda kubadilisha maisha yako. Siku ya leo inaenda kukufanya mti wa haki wa Mungu. Siku ya leo inaenda kukutengeneza kuwa haki ya Mungu. Ina maana kuna mahali utapita, watu wakikuona wanaona haki ya Mungu ndio inapita. Kuna mahali utapita, waganga wakifanya uganga wao wataona wewe ni haki ya Mungu imesimama. Kuna mahali mchawi leo unachokiongea amini ndivyo inakuwa, na hata kama huamini itatokea, ili Mungu akupe kuamini neno lake, maana inakuwa na inatokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe uitikie amina ukatae, mimi nasema kwa uwezo wa jina la Yesu na kwa uwezo wa neno ya kwamba unaenda kuchipuka, ya kwamba yanabadilika. Uliolia jana, kesho asubuhi hutalia. Uliolia asubuhi mpaka jioni hutalia. Na kabla hujafika kwako nyumbani, lazima utaziona ishara za haya nayoyaongea. Lazima utaona. Kuna namna na usikia utukufu wa Bwana unapita. Kuna namna hujanielewa, lakini kuna namna Mungu ananipeleka nikueleze. Kuna namna vitu vinaenda kubadilika. Kwa wamama mnaolia kwa ajili ya watoto wenu, naona mtoto wako amekuwa akilaza muda mrefu. Naona Bwana amebadilisha waliogusa ufahamu wa mwanao. Naona unarejeshwa dakika hii. Mtoto wako sio wa kufeli shuleni. Huenda kama hujafika ibada hii jioni asubuhi ya leo, huenda kama hujakanyaga hapa asubuhi ya leo. Haleluya, haleluya. Kuna namna Bwana anaenda kufanya. Aliyeshikilia vitu vyako namuona na virejesha na viachilia. Kuna wengine hapa mna kesi nzito. Mungu ananiambia kwamba hizo kesi zitafutwa na wale waliochukua haki yako watarejesha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naisikia nguvu ya Mungu inapita. Maana Mungu yuko ananiambia hivi ya kwamba hata aliyekaa kwenye madhabahu ya kulaani maisha yako, laana zitamrudia yeye, baraka utapokea wewe. Sema napokea baraka na ikataa laana. Aliyesema kwamba utakufa, Bwana anaenda kukuchipuza wewe. Anaenda kukufanya ule mti, ule mti utakaochipuza utazaa matunda.
23 Hesabu 18. Haraka sana. Nataka tuingie kwenye maombi dakika chache.
Hesabu 23.
Hesabu 23:18 anasema
Naye akatunga mithali yake akasema,
amejengewa madhabahu ya kulaani, anatunga methali yake na kusema,
ondoka Balaki ukasikilize,
ondoka Balaki ukasikilize,
nisikilize e mwana wa Sipori.
nisikilize ee mwana wa Sipori.
Mungu si mtu aseme uongo,
Mungu siye mtu ili aseme uongo,
wala si mwanadamu ajute.
na wala siyo mwanadamu ili ajute.
Iwapo amesema hatalitenda,
Iwapo amesema hata litenda neno lake na kulitimiza,
iwapo amenena hatalifikiliza.
iwapo alishanena, je, halitatimia lile neno alilolinena?
Tazama, nimepewa amri kubariki,
Tazama, mimi nimepewa amri ya kubariki,
yeye amebariki, nami siwezi kulitangua.
yeye aliyebariki mimi siwezi kutangua. Kumbuka ameajiriwa kwenda kulaani, lakini anapewa amri tena ya kubariki kile Mungu alichokibariki. Walizoea kuyalaani maisha yako jana, walizoea kukukalia jana, waliburuza kwenye mlango wako makalio yao jana, lakini this time hawataweza, kwa sababu Bwana ameshusha ulinzi na baraka. Watahisi wamelaani, kumbe wamekuja kubariki. Watajua wamelaani, wameloga, wameua, kumbe Mungu anafufua. Kilichotokea ni kwamba anaenda kulaani, lakini Bwana anasema utalaani nilichokibariki. Bwana Yesu, mimi Balaamu ni nani nilaani kile Mungu alichokibariki? Kilichosababisha laana zigeuzwe kuwa baraka ni nini? Ni toba ya Musa kwa ajili ya wana wa Israeli. Ni maombi ya haki ya Musa kwa ajili ya wana wa Israeli. Mchungaji, wakati mwingine ukiona kanisa hawaeleweki, ingia maombi ya kuutesa mwili wako, ingia maombi ya mwenye haki kama mchungaji. Kuna namna Bwana ataachilia rehema zake kwa ajili yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana huyu ni wa kutunza sana, hata mimi namheshimu, sipendagi hata nimkere hata kidogo, ila namtaniaga tu. Bwana Yesu asifiwe sana, sababu najua nimempa majukumu makubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hali ya kimungu, kuna namna akiomba Mungu anafanya vitu. Ndio maana wakati mwingine ukitoka kwako nyumbani unasikia ndio unakufa kabisa, kiroho kinaenda. Ikifika tu pale akisema kwanza tulia, nikusikilize. Mkianza kuongea tu kimaliza unasikia moyo wa baridi kama ulishakasahau. Kwa sababu Bwana amewekeza ndani yake mbegu, ile mbegu inazaa matunda wakati wote. Ina maana ukija hata kama umechoka unapata kupumzika. Ndani yake Bwana hajamuweka tu, bali lipo neno la kuvunja misingi ya giza katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Sikia, Yesu Kristo hakuwekeza roho wake ndani ya majumba, hakuwekeza roho wake ndani ya ng'ombe na miti, alimwekeza ndani ya mitume 12. Sababu alijua hawa ndio wana pumzi yangu mimi. Roho wangu akikaa ndani yao watakutana na wenye shida, ulimwengu utabadilika, injili itaenea. Ndio maana Mungu ameweka hapa, amewekeza ndani yao utajiri, amewekeza ndani yao afya yako. Neno atakalolitamka kama ni la Mungu linaleta afya, linaleta nguvu, linaleta uzima, linaleta neema, linaleta kibali ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna Mungu anaenda kufanya, mpendwa. Wasomee tena ile andiko jamani, wasikie vizuri. Na hisi hawajasikia. Kama kuna mtu alilaani maisha yako, kuanzia leo hiyo laana naigeuza iwe baraka zinazotajirisha. Aliyesema kwamba hutaoa na kuolewa, utaoa na kuolewa na watoto utazaa, kwako patajaa.
Hesabu 23:19 neno la Mungu linasema, Mungu si mtu aseme uongo,
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda,
Iwapo amesema hata litenda,
iwapo amenena hatalifikiliza.
iwapo amenena hata alifikiliza neno lake.
Tazama, nimepewa amri kubariki,
Tazama, mimi nimepewa amri ya kubariki, na yeye amebariki, na mimi siwezi kulitangua.
yeye amebariki, nami siwezi kulitangua.
Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu, Mungu alilonipa sio dhalimu, na uhakika 100% ya kwamba mbingu zinaoperate kwa ajili yako. Vile vilivyokufa kwa uwezo wa neno vitaamuka. Kilichofanya laana isipate nafasi ni toba ya kweli, ni utakatifu. 20 anasema nini? Ni utakatifu.
Tazama, nimepewa amri kubariki,
Tazama, nimepewa amri kubariki, yeye amebariki, nami siwezi kulitengua.
yeye amebariki, nami siwezi kulitangua. Hakutazama uovu katika Yakobo,
Yeye akutazama uovu katikati ya Yakobo. Ina maana uovu unaweza kusababisha ukapata laana, lakini utakatifu, haki ya Mungu ndani yako itasababisha Mungu azione baraka. Hata adui akija kuroga naona baraka. Hata wakijenga madhabahu wataona baraka juu yako tu.
hakutazama uovu katika Yakobo,
Hakutazama uovu katika Yakobo,
wala hakuona ukaidi katika Israeli.
wala hakuona ukaidi tena katika Yakobo.
Bwana Mungu wake yu pamoja naye.
Na Bwana Mungu wake yuko pamoja nawe. Ina maana kuna wakati Mungu atakuwa pamoja na wewe, atakuwa na mimi. Unayaona maombi Musa aliyoyaomba kwamba Mungu, sitaki kwenda na malaika, nataka kutembea na wewe Mungu. Unaona eh? Ndio unakuta mimi na mchungaji hapo hapo ndio penyewe. Usitake kutembea na mchungaji, taka kutembea na Mungu aliye hai. Maana mchungaji naye anamhitaji Mungu ila muongoze kuitenda kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Balaamu anamuona Mungu yupo ndani ya wana wa Israeli. Hakuona uovu, hakuona mashaka, hakuona vimbwembwe, hakuona uganga wala uchawi. Anamuona Mungu yuko katikati yao. Je, Mungu akitembea ndani yako, ni nani atakayeloga ashinde? Ni nani atakayeloga afanikiwe? Ni nani atakayewanga afanikiwe? Je, utamloga Mungu uweze? Sasa neno la Mungu likikaa ndani yako, toba ya kweli ikafanyika, maisha yako ukayabadilisha, ukatenda haki sawasawa na Mungu, hata mgwiji wa magwiji wa wachawi atadunda tu. Yule alikuwa nabii professional kulaani, akilaani na ardhi mpaka haitaotaga jani. Aliaminiwa ni nabii mchawi balaa. Lakini siku ile zimejengwa madhabahu saba, anakuja kuloga Israeli, anakuja kuwalaani Israeli, na madhabahu zimejengwa, pana sadaka zimewekwa, sababu Mungu yumo kati yao. Mungu haoni uovu. Laana zinageuzwa kuwa baraka. Laana iliyokuwa juu yako baada ya masaa machache igeuzwe kuwa baraka. Ina maana walichokilaani kifanyike kuwa baraka. Najua ya kwamba Mungu anazo nguvu. Mungu anao uwezo wa kutengeneza maisha yako wewe kuliko unavyofikiria kuyatengeneza maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unachotakiwa kukifanya, jaribu kutengeneza uhusiano wako na Mungu. Weka msingi wako uwe imara na Mungu. Acha kuweka msingi kwa mitume, acha kuweka msingi kwa wachungaji. Mtawekewa mikono mpaka kichwani na miguu mtawekewa na mikono yenye na kukaliwa mtakaliwa.
Lakini bado pale pale mtazidi kuhangaika sana. Mtapaka mafuta mpaka mtakuwa kama sehemu kuna chemchemi ya mizeituni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambie kitu mpendwa. Kuna namna Mungu anatakiwa abadilishe maisha yako. Na hiyo namna iko hapa. Wewe usitake kuwa kama utakavyo, bali kuwa kama vile Mungu alivyokusudia uwe. Tuko sawa sawa? Je, laana ziliwajilia? Alienda kulaana lilaani akaweza? Hasa Kristo anashuka ndani yetu, amepata makao dakika hii. Na kuambia hatua hii itazuia ubaya katika maisha yako. Anasema sioni ubaya wala uovu ndani ya Yakobo. Shuka chini, anasema tumalizie.
Wala hakuona ukaidi katika Israeli.
Wala hakuona ukaidi katika Israeli.
Bwana Mungu wake yu pamoja naye.
Bwana Mungu wake yuko pamoja na yeye. Shuka chini.
Sauti kuu ya mfalme
Na sauti kuu ya mfalme inadumu ndani yao, inasikika, inavuma.
Mungu amewaleta kutoka Misri,
Mungu amewaleta kutoka Misri, ana nguvu kama nguvu za nyati.
naye ana nguvu kama nguvu za nyati.
Hajaja na nguvu za soda za kubusti.
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
Na hakika hapana uchawi juu ya nani? Juu ya Yakobo. Hapana uchawi juu yako wewe. Sema hapana uchawi juu yangu.
wala hapana uganga juu ya Israeli.
Wala hapana uganga juu ya Israeli. Hata yule mganga special hatoweza tena juu yako.
Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa,
Sasa habari zako zitasikika kwa mataifa.
ni mambo gani aliyoyatenda Mungu.
Ni mambo gani Mungu ameyafanya katika maisha?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna Mungu anatenda mambo.
Amen.
Pale ulikofeli sana ndiko mwanzo wa Mungu unaanzia. Unajua uchawi wa Kiafrika uko namna hii. Wakiona umeinuka kidogo, wakiloga wakishindwa, familia yote itakuja yote, na yule usiyemjua watatoa kwako. Tena wana namna wanaambizanaga. Kwa sawa sawa. Wakisha kunyonya wanaanza kukutandika sasa. Wakikutandika utachukia, ukichukia unaanza kufukuza moja mmoja. Walikuzunguka kwa furaha. Na ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakupa ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakijua tu leo, si wanajua ulikuwa unalia. Wanajua walichokifanya, wameloga, wamefeli. Mungu anakubariki leo. Nakupa miezi mitatu tu. Kwako ulikuwa unakaa, hakuna hata ndege ya kusema hamjambo, lakini nakupa miezi mitatu, hizi baraka ambazo zimeshuka kwako leo. Kwako watajaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwako watafanya nini? Ndio uchawi watakaotumia. Sasa inakupasa hapa ujiongeze. Napenda kuambia sana, ukitaka kumsaidia ndugu yako, msaidie akiwa mbali yako. Adui wa mtu ni wa ndani ya nyumba yake. Yule baba alimsomeshea watoto, alimsomeshea watoto na watoto na wajukuu, lakini alikuja kumpiga utasa mbaya. Tuko sawa sawa? Baba yake ndo adui wa mtu. Ukitaka msaidia ndugu yako vizuri, muive vizuri. Akiwa mbali msaidie, atakuheshimu. Akishaingia ndani anakuwa mwiba. Tena sio mwiba wa kucheza, mwiba mubaya. Hata kama ungemnunulia ndege, hata hili lina roho mbaya, ni bora life tu.
Lakini acha niseme, hata kama wataongea, nimeshaleta baraka juu yako. Nimetumwa kubariki. Nimetumwa kubariki. Nimetumwa kubariki. Wewe utachipuza. Wewe ni chipukizi. Wewe ni mtu wa haki wa Mungu, na Bwana atakuinua. Bwana atakutenda jambo jipya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wanakucheka sasa hivi, wanakuonea sasa hivi, lakini baada ya muda mchache vitu vinaenda kufanyika. Kuna mambo yanaenda kutokea baada ya muda mchache. Kuna connection zinakuja baada ya kuondoka kwenye hii ibada. Nafikiri utaamini ninachokiongea baada ya hili neno kutimia. Usisubiri ninene kwa lugha ni useme katabiri, hapana. Nashusha prophecy juu yako asubuhi ya leo. Baada ya hapa mambo yanabadilika. Baada ya hapa kuna kula na kushiba. Baada ya hapa kuna kuzaa watoto. Baada ya hapa kuna ajira. Baada ya hapa hakuna kilio. Baada ya hapa kila aliye laani, laana zinarudi kwako, baraka zinakuja. Laana zinaenda kwenye kambi yake, baraka zinakujilia kwa jina la Yesu Kristo. Anayepambana na wewe ofisini ili wewe uondoke kwenye ofisi, anaenda kuondolewa leo, tena sio mbali. Kesho atakutana na barua ya kuaga kazi kwa jina la Yesu. Atakutana na barua ya uhamisho kwa jina. Kila aliyenyosha mkono juu yako, wewe uliyeingia hapa, ila na wewe kama ulinyosha mkono juu ya mwingine, na wewe utahamishwa kama hutotubu. Tuko sawa sawa? Na wewe kama ni kikwazo kwa wengine, kama yupo mtakatifu pale, hujarudi mwambie nisamehe, hujarudi mwambie natubu ndugu yangu, tuishi kwa amani, na wewe utahamishwa. Tuko sawa sawa? Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, halina upendeleo. Nacha niseme nikitabiri ya kwamba atakayeinua mdomo juu yako baada ya hapa, kama sio kufukuzwa kazi, atavunjika mguu, afanye mwaka bila kufika kazini. Sikia, maana kwa nini Mungu anasema haya? Mwisho wa mwezi unaleta fungu la kumi madhabahuni, unaleta sadaka madhabahuni, kazi ya Mungu inaendelea hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa nini Mungu asikulinde? Kwa nini Mungu asiachilie baraka juu yako? Kuna vitu vidogo mnavifanya hapa, mnafikiri mmefanya vitu vidogo. Hizo sadaka zenu ni kubwa mbele za Mungu. Ndio maana muweke bidii zote kufanya, hata kama ni kidogo, kifanye kwa uaminifu, kifanye kwa haki, maana Mungu hutenda haki, Mungu huitafuta haki kwa jina la Yesu Kristo. Hivi jiulize, shetani ameua watumishi wangapi? Ameua vijana wangapi ambao sio siku zao za kwenda, kwa sababu walikosa neno, walikosa maarifa ya kimungu, walikosa neno la kinabii. Biblia inasema wakati Eli neno la kinabii liliondoka kwenye madhabahu, yalitokea majanga ndani ya mji, ufunuo haukuwepo na taa ikawa haiwake kama itakikanavyo. Lakini nabii alipozaliwa akapelekwa madhabahuni, mwanga ukarudi katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno likarudi lenye ufunuo. Ndio maana tuombeni sana roho wa kinabii asikome. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unataka uwe nani? Unataka uwe nani? Kuna methali moja iko kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Waamuzi 9. Tuanzie 8 pale. Na ndio naenda kumalizia ujumbe wangu, maana tuna shughuli mbele yetu.
Waamuzi 9 mstari wa 8.
Anasema, najitahidi nikatisha lakini nasikia hapana.
Waamuzi 9 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, siku moja miti ilitoka ili kuitia mmoja mafuta
Siku moja miti yote ikakusanyika ili utie mti mmoja mafuta ili uwe mfalme wa miti mingine.
ili uwe mfalme juu yao. Ikauambia mti mzeituni,
Wakaiambia mti wa mzeituni,
tawala wewe juu yetu.
tawala wewe juu yetu.
Lakini huo mzeituni ukaiambia,
Ule mzeituni ukaiambia ile miti, Je,
je, niache mafuta yangu
mimi niache kutoa mafuta mimi,
ambayo kwangu mimi watu wamheshimu Mungu
ambayo kwa haya mafuta watu wanamheshimu Mungu na wanadamu,
na wanadamu, ili niende nikayongeyonge juu ya miti?
mimi nikaekae tu kuhangaika juu ya ufalme tu juu ya miti mingine? Siwezi. Nilicho nacho kinanitosha. Mimi mzeituni nitabaki kama mzeituni. Asili yangu ni kutoa mafuta, asili yangu sio kuwa mfalme. Haleluya! Ina maana baki kwenye asili yako. Asili yako ni kumwabudu Kristo, asili yako ni kumtumikia Kristo, asili yako ni kutoa sadaka madhabahuni, asili yako ni utakatifu, asili yako sio kuhangaika na dunia. Mzeituni alikataa. Mzeituni akasema mimi niache kutoa mafuta ambapo Mungu anaheshimu hayo mafuta na wanadamu wanamtukuza Mungu kwa hayo mafuta, mimi niangayange kuwa mfalme juu ya miti. No. Sikia, taka kuwa wewe kama Faraja, taka kuwa wewe kama Steve, taka kuwa wewe kama Aposto. Mungu amekupa uaposto, usitake kuwa kama vile Mungu hajakuita. Uwe hivyo hivyo, Bwana ndivyo alivyokuita. Utume wako ndio Mungu aliyokupa, usitake mengine. Mimi niache kuwa mzeituni, niache kumimina mafuta, mafuta yanayoleta heshima. Mimi niwe mfalme juu ya vitu vyenu nyie. Mimi sitaki na siwezi na sitoenda. Mimi tabaki mzeituni, kazi yangu kutoa mafuta. Kanisa tuwe watakatifu, haki itatenda kazi. Kanisa tuabudu sana, wokovu utatawala. Kanisa tuwe kama tulivyo, hosana yetu tuijenge. Tusiende kuhangaika hangaika kule, tukae tutulie. Kubali kuwa mzeituni, kubali kutoa mafuta tu, usitake kuwa mfalme. Mzeituni anatufundisha nini? Anatufundisha kutokuwa na tamaa, anatufundisha kutokuhangaika, anatufundisha kuridhika na maisha Mungu aliyotupa. Sisi tulioko hapa tunatakiwa kuridhika kwa namna Bwana alivyotugawia. Rizika na mchungaji na mtume wako na nabii wako huyu. Ndani ya haya utapokea mafuta, ndani ya haya utapata watoto, ndani ya haya utapata kazi. Hawa ni mzeituni uliyetulia hapa, unatoa mafuta. Haleluya, haleluya. Tunahangaika sababu tunataka ukuu sana. Mzeituni alisema mimi ukuu sitaki, unanitosha. Alichonipa Baba kinanitosha. Alichonipa Baba kinanitosha. Mimi sitaki maigizo. Mzeituni hakutaka maigizo. Akafika kwa mzee Tini akasema nini Tini?
Mstari wa 10 anasema,
Tini anasema
kisha miti ikauambia mtini,
kisha miti kauambia mtini, njoo utawale juu yetu sote.
njoo wewe utawale juu yetu. Lakini huo mtini ukauambia,
Mtini ukawaambia miti hivi, je,
je, niuache utamu wangu
mimi niache utamu wangu kutoa matunda matamu
na matunda yangu mazuri,
na matunda yangu mazuri yanavyopendezaga,
niende nikayongeyonge juu ya miti?
mimi nende nikawangewange juu ya miti tu eti nataka ufalme? Akasema hapana. Sema kanisa, hapana. Mimi sitawangawanga mbali. Mimi ni wa hapa hapa. Mimi ni wa Yesu Kristo. Ufalme wangu ni wa mbinguni. Nimeshapewa ufalme tayari. Umempokea Yesu, huyo Yesu anakutosha. Usitafute na mafuta ili umsaidie Yesu, hapana. Tini akasema mimi ni matunda matamu. Mimi ni matunda matamu. Niache utamu wa matunda yangu, mimi niwe mfalme juu yenu. Hamunioni? Sema mimi ni tini. Mimi ni tini. Nina utamu wangu. Sitaugawa juu ya mataifa. Sitaugawa juu ya mataifa. Wewe ni mtini. Wewe ni mtini. Wewe ni mtini. Nasema wewe ni mtini. Wewe ni mtini. Wewe ni mtini. Mbingu zinasema wewe ni tini. Sikia, utamu wako sio wa kawaida.
Sio ya kawaida. Jinsi ulivyo sio vya kawaida. Kuna namna mbingu zinakutengeneza. Sema mimi ni tini, matunda yangu sio ya kawaida. Sihitaji ufalme wao. Aya, mzabibu akasema nini? Aya, hatujamaliza. Mzabibu akasema nini?
Mstari wa 13.
Anasema 13.
Huo mzabibu nao ukauambia,
Wakakusanyika miti yote wakamwambia mzabibu,
je, niache divai yangu
je, na mimi niache divai yangu mimi tamu? Watu wakinywa wakiingia meza ya Bwana wanafurahi. Hata Yesu mwenyewe akasema muilete divai niibariki.
ambayo humfurahisha Mungu na wanadamu,
Anafurahisha Mungu na wanadamu.
ili niende nikayongeyonge juu ya miti?
Mimi naenda nikayumbeyumbe juu ya miti tu, eti nataka ufalme.
Ndipo hiyo miti yote ikauambia mti wa miiba.
Ndio miti yote kasema, wewe miti, wewe mti wa mwibaruti, wewe mwiba sasa, mwiba unakubali ufalme. Mwiba sasa, sikia mwiba. Ehe, mwiba sasa. Sikia, mzabibu anasema siwezi kuacha divai yangu tamu, nikaacha kumwabudu Yesu Kristo wangu, nikaacha kusifu Hosana, nikaacha kuabudu Hosana, nikaacha kutoa sadaka zangu Hosana. Mimi ni wange wange tu, nirukeruke kama kipepeo. Hapana, mimi nitabaki wa hapa hapa. Nataka mtu mmoja wa hapa hapa. Haleluya, haleluya. Wewe ni mzabibu, ndani yako pana divai. Sikia sasa, tunamaliza na mfalme wa aina aliyofikiwa. Sikia sasa.
Ndipo hiyo miti yote ikawaambia mti wa miiba,
Ndiyo miti yote ikakusanyika ikaambia mti wa miiba, njoo wewe utawale sasa.
njoo wewe utawale juu yetu. Huo mti wa miiba ukaiambia miti.
Ule miti akasema, mnanichagua kuwa mfalme, subiri sasa. Nyinyi wote msipokusanyika hapa mbele yangu na mkanisujudia, na amuru sasa moto uanze kuwaka na kuwateketeza. Kwa ukiamua kwenda kwa shetani, umekaa chini ya ufalme wa miiba. Lakini ukiamua kubaki kwa Yesu, unabaki tini, unabaki mzabibu, unabaki mzaituni. Ukienda kwa shetani, umeamua kukaa chini ya ufalme wa miiba. Kitakachotokea ni nini? Yaani hawajamumiminia hata mafuta ya mfalme, alishaanza kutoa amri. Hapo ni patamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hawajamimina mafuta juu yake, alishaanza kusema sasa muje na mpige magoti hapa, kivuli changu kiwafunike, mupate pumziko, na msipotaka naamuru moto kwanza, kabla mimi sijatoa miba. Anajua na miba, lakini anaita na moto pia. Tuko sawa sawa? Shetani anajua kama anahukumu, anajua kama atahukumiwa, hukumu ilishakaa juu yake, ameshawekwa kati, lakini anataka kupeleke kama atakavyo yeye. Sikia, huyu jamaa alikuwa ni hatari sana mfalme. Sika hapo napaelewa vizuri. Mtulie chini yangu, chini ya kivuli changu, na msipotaka. Hawajamwekea na mafuta hapo, mafuta hayajamiminika ili atawaze kuwa mfalme, na moto utoke kule kusini na kaskazini wachome wateketeze. Nataka magari 10. Mlete babako mzazi hapa. Na usipoleta basi hii mali yote inateketea. Huu ni ufunuo kwa ajili yako. Huu ni ufunuo kwa ajili yako. Huu ni unabii kwa ajili yako. Hii ni habari njema kwa ajili yako. Huu ni uponyaji kwa ajili yako. Sasa tuna mtihani. Uko tayari kwenda kuwa chini ya mfalme mwiba ama uko tayari kuwa mzeituni? Uko tayari kuwa tini? Uko tayari kuwa mzabibu? Uko tayari kutoa divai?
Haleluya, haleluya. Matokeo yake watu walipata shida. Ulikuwa ni utawala wa kishetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa ni utawala wa kishetani. Ulikuwa ni utawala wa shida. Anza kuchunguza maisha yako. Anza kuchunguza unavyoishi. Je, wewe ni mzabibu? Je, wewe ni tini? Je, wewe ni zaituni? Je, wewe ni nani? Uko wapi? Ama upo kwa mfalme miba? Sasa ikianza kukuchoma tutaulizana hapa sasa. Baba shukuru hapa na mwiba. Moyo nauma hapa. Unashuka unakuja umeshika moyo, kumbe moyo uko ndani, ulikuwa umeshika nje, unahisi kama ulishatoka nje. Ufalme wa miba ndivyo unavyotawala. Hatuna amani nje ya Yesu Kristo. Hatuna amani nje ya neno la Mungu. Hatuna amani nje ya Roho Mtakatifu. Hatuna amani nje ya hivyo vitu. Hatuna amani nje ya wokovu. Amini usiamini, ndivyo ilivyo. Sasa chagua kwenda kwa mfalme miiba ama chagua kuwa mzaituni. Ndio maana Yesu anaingia Yerusalemu, sababu wanadamu wana tamaa ya ufalme. Wanataka wamuue akiwa mdogo, sababu wao ni miiba. Hawakujua kwamba Yesu ni mzeituni. Ndio maana anasema na Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenipaka mafuta. Ina maana ukikubali kuwa mzeituni, wewe utatoa mafuta tu. Atakaye lamba yale mafuta, atakaye onja yale mafuta, atakaye kula hilo tunda lazima. Yesu anasema nini? Mimi ni mti wa uzima na ndani yangu pana matunda, na mtu atakayekula hilo tunda atakuwa na uzima wa milele. Ina maana Yesu alikuwa ni tini, mti wa uzima wa milele. Haleluya. Hii akafika kwa mzabibu. Mzabibu akasema, mimi naitoaga divai tamu, napendeza Mungu na wanadamu. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo akachukua divai, akaibariki, ikageuka kuwa damu ya Yesu Kristo. Ina maana ndani ya Yesu Kristo yeye anasema mimi ni mzabibu na mzabibu ni Yesu Kristo. Ile Yohana 15:7 anasema ya kwamba mimi, kuanzia mstari wa kwanza anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli. Tuko sawa sawa? Na ndani yangu watu huzaa, ndani yangu pana matawi, na matawi ni ninyi, nanyi mkikaa ndani yangu mtazaa. Ile 7 anasema mkikaa ndani yangu neno langu likakaa ndani yenu, mtaomba lolote mtakalo, nanyi mtapewa na mtafanyiwa. Na asiyesikia haya pia atakatwa, atatupwa motoni. Ile 6 yake ndiyo anasema atakatwa, atatupwa motoni. Kwa kazi ya mzabibu ni kuitoa divai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nasema kwa damu ya Yesu Kristo tunatakaswa dhambi zetu. Kwa damu ya Yesu Kristo magonjwa yanaponywa. Kwa damu ya Yesu Kristo vimwengo vinakimbia. Kwa damu ya Yesu Kristo watu wanapata agano la uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaona faida ya mzabibu? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaiona faida ya mzabibu? Ndani ya Yesu pana mzabibu, pana divai inaleta uzima. Yesu anawaambia, mimi sitaacha kuwa mzabibu wa kweli nije kuwa mfalme wa dunia, ufalme wenu wa matatizo. Mimi sitoacha kuwa tini inayotoa matunda matamu, mimi nichukue kiti cha Israeli niikalie Israeli. Mimi sitaacha kutoa mafuta, mimi ndio mzeituni wa kutoa mafuta yanayofungua, yanayoponya, yanayoinua, yanayoweka wafalme juu. Ina maana mzeituni, yale mafuta ukiwekwa juu, ukimiminiwa, maana unapewa ufalme. Akasema mimi mafuta yangu huwatawaza wafalme, mimi tabaki na hiyo hiyo heshima. Tubaki na heshima ya kuwa ndani ya Yesu. Biblia inasema kama Yesu alivyo, waliomwamini ndivyo watakavyokuwa. Ina maana ukimwamini Yesu wewe ni mzeituni, ukimwamini Yesu wewe ni tini, ukimwamini Yesu wewe ni mzabibu wa kweli. Haleluya. Ukimkataa Yesu wewe mwiba. Tamaa.
Ukiangalia mti wa mwiba ukianza kukua unachanua, unaenda unapenya ili upande miba. Miti mingine inazongwaga sana inapata shida. Hata mwanadamu ukipita pale, na miti mingi ya miba wanyama hawali. Ndio ufalme wa sasa ambao watu wanautaka, ufalme wa dunia hii, ufalme wa dunia. Hebu tusimame kwa miguu yetu kwanza.